Story inanitatiza, ni kama niko kwa usiku wa kiza, mbele kuna nuru ama giza. Sikiza ni Osba. Mara ikatoka kwa bat, mara ikajengwa kwa lab, but corona kuwepo ni fact, so tutii na tupuke maclub. Hii si movie wase tuna act, kuepa KMTC si ati tuta clap. Manze kutisi atu ni mwere, so tutulie na tuache kelele. Utalaza jo kitu kidogo, tuna vita majoni ukitaka soko. Hii ndio time ya kubondea madongo na kumbia mapema kwa mama mboga. Imetuliza watu wa masuti, imetufungisha makoti, imetuliza story ya kamiti, imeturudisha kwa magoti. Si ni janga la kimataifa, imesimamisha hadi makanisa. Corona na kuchukia manze brother Yesu, kwende na kwende kabisa. Manze we ni mzii ajabu, umesikitisha mpaka mababu. Samahani Mungu, tuomba msamaha, tupunguzie ghadhabu. Umefanya wase wengi wa dedi, umefirisisha mpaka mapedi. I'm sorry tu, umefanya mpaka makara wengine wageuke mathegi. Life in the city ni ngumu na hakuna kurudi moshadha. Kulala tumbo tupu, mzae watoi wa madha. Kusurvive bila kazi, wasiwasi kupata wazazi, kushinda daily makejani na hadi hakuna doo za mandazi. Kusurvive bila kazi, wasiwasi kupata wazazi, kushinda daily makejani na hadi hakuna doo za mandazi. Is it that country yetu Kenya manze kila msee anapenda kurebel? Si hii ngori tulicheki kikam juu channel ring kibel na wase wakateta, lakini gava ikakata kukatiza maflight na si tumekata kuingia makejani, so imebidi tuingize na fight. Hii shida itahepa lini? Imeaffect moshadha na mjini. Hii shida ilikam na nini? Mbona inakaa ni kama kijini? Hii samoa iko hadi kwa papai inamaanisha inapatikana hadi mitini. Hii samoa itambui maskini, hii samoa itambui maskini. Tunalenga ni kama hatuoni, tunajifanya tumepoteza sight. Tunalenga mpaka madoki tunawafanya wanapoteza psyche. Wapi wale wasee wa mitishamba wasana survive sahini wa shamba? Juondo ndunga mamask, si wajanja bado tuna ask. But ni ukweli maswali ni kibao, this time wasekocha mpoteza makao. County lockdown ndio rule, meaning hawa wasee hawezi rudi makao. Time ya curfew watakuwa rude, meaning watakula mambao. Anyway, hiyo ndio kitu wanaweza kula, juu obviously wako maubao. 4M ni wasanii, hali wasana bomolewa mahao. Kwani leaders tulielect ni akina nani hao? Mbona sounda sifa watumii hekima zao? Mjerelezi kile tulipanda time ya election haileti mazao. Okay, yes ni wasanii, but kuna msipata hata dhao. Mbona sound kama kibrai bati ndio tuungane nao, ndio kudushia tunyamaze, watungize design ya rao. I'm sorry kama ni blackmail, hatuko mang'ang'o, mabiz meharibika, kila msee amekatika. Nikitafakari story ya pandemic na feel kutapika. Superior countries nazo zimeaibika, supplies in countries pia zimekatika. One is this shit real? Two is anyone ill? Three has anyone healed? Four is anyone killed? If one, yes it is, then two, yes there is, but three, this might miss, four can't miss a case. It's high time we pray, there's no time to play, unless we wanna pay for our own mistakes. So let's do all it takes to never try to fake, avoiding all mistakes, the only way to be safe. Tuemba kwa prayers wase, tuache kiburi. God is the only one anaweza tu sustain through this if tutandamana naye daily kama kivuli, venye tukubamba tubamba na stori za gava na za Magufuli. Semi ati msti, sisemi ati amski, sisemi ati mimi ni mjanja kushinda uadhi, sisemi watu wamekanja kushinda kwa hao CBD, but nasema juu hamjatukanja, sisi ndio hao CBD. Tuna expect kitu ishe, tuna expect good news ibishe, tumefunga platform za maombi, tuna expect God atulishe. If tunaingia kwa mahoteli, how comes kwa church itutishe? Na si ati na kejeli, but mbona ukweli tufiche? Ukweli nauma, ni ukweli tunachukia realities. Ugali na skuma, ni ugali inaleta humanity. Juu ukienda kwa madonga ni ugali na nyama, ukirudi kwa mama mboga ni ugali na nyamba. Nasikia kuwatusi ni waslap na doshi, si yenye nimebeba yu chungu yake watoshi. Thank God sana, ingekuwa mimi mngeona moshi, juu ningewachoma na ni wasosi. Si feel kuapologize na feel tuko colonized, si feel kucompromise na feel niko diagonized, na feel nimechoka hata juu mshaambiwa, na feel kuondoka niwaache mkiibiwa.